Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana miaka 19 hadi 35. Na inaitwa Bobea Andikoni. Bobea Andikoni, mahali ambapo tunajikita kuingia ndani na kuchunguza maandiko kama vile ambavyo neno la Mungu linatuhitaji. Na tunapoanza tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ulinzi na ukuu wako. Tazama muda huu tunapoingia katika kubobea andikoni na kusikia maneno kutoka kwako, fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Kama kawaida, mimi ni Baraka Tossy na nipo naye Bwana David Mungara, na tupo katika somo la 7 ambalo lina kichwa kinachosema udanganyifu wa kufisha.
Naam.
Udanganyifu wa kufisha. Na tutakuwa na mada kadhaa, na mada ya kwanza kabisa inasema kukumbuka makosa. Katika kila jamii watu wengi hawapendi makosa yao yakumbukwe. Tutawaona wafalme, watu mbalimbali wa siasa, wao wanapambana sana kuhakikisha kwamba makosa yao hayaonekani, yanafichika.
Mm. Yanafichika. Mm.
Na kwenye nchi zingine au kwa maeneo mengine tutaona wanasiasa au watu wakubwa katika uongozi wanawalipa wale wanahabari pesa nyingi sana ili kwamba wachapishe tu habari zao nzuri na sio habari mbaya.
Mm. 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 Bye. Mm.
Lakini sio hivyo tu katika ulimwengu huo wa leo, hata katika ulimwengu wa Biblia kumekuwa na watu ambao hawajatamani makosa yao yaonekane.
Yeah.
Na kuna wafalme mbalimbali ambao siku zote wamepambana sana kuhakikisha kwamba makosa yao hayaonekani.
Mm.
Na cha ajabu, Biblia ni kitabu kizuri sana ambacho kama kitabu cha historia hakijaficha makosa ya watu waliokuwa watumishi wa Mungu.
Ndio. Kimefunua kila kitu.
Kimefunua kila kitu, na ndivyo ambavyo Mungu anatamani watu wake wawe, wasiishi katika udanganyifu.
Mm.
Wengi tunaishi maisha ya kufekifeki, maisha ya uongo uongo, lakini Mungu anatamani tuishi maisha ya uhalisia, maisha yetu halisi, yale ambayo yatadhihirisha makosa yetu, lakini kushindwa kwetu, hasara tuliyoipata, lakini hatimaye na ushindi ambao tuliupata baada ya Mungu kutusaidia.
Mm.
Juma hili tunaangalia katika makosa mbalimbali ambayo yalifanyika, na hasa tukiangalia kosa kubwa ambalo Yoshua na viongozi wa Israeli walilifanya la kuwakubali wa Gibeon, yani kukubali udanganyifu wa Gibeon. Na wa Gibeon walikuja, tutafahamu vizuri. Labda kabla hatujaendelea nikukaribishe kaka Mungara useme kitu kwanza katika utangulizi hapo, wakati tutaendelea kuchimba vizuri juu ya hawa wa Gibeon walikuwa ni akina nani.
Asante. Makosa ni mengi kwa kweli ambayo yaliwahi kufanyika na wengi wamewahi kufanya makosa. Utatambua kwamba hata sisi leo kuna sehemu za Biblia ambazo tukizisoma tunatamani kwamba zisingeandikwa. Yaani kulingana na ujumbe ulioko pale. Mfano unamuona Mfalme Daudi anaacha kwenda vitani, anazini na mwanamke, unajiuliza sasa hii nayo kwa nini iliandikwa sasa? Maana yake hii inatia moyo vijana na watu kwamba wafanye hivyo.
Wafanye hivi.
Yapo mengi maovu ambayo yameandikwa kwenye Biblia ambayo ukitafakari unaanza kujiuliza sasa hili nalo kwa nini? Lakini ndivyo hivyo sasa Mungu alikusudia kuandika ili kusudi yote yatufundishe sisi ambao tumefikwa na miisho ya zamani, kama ambavyo waandishi fulani waliandika hivyo. Kwa hiyo Biblia imejaa jumbe za kila namna. Kukata tamaa kwa watu wa Mungu kumeandikwa, lakini pia makosa yao yameandikwa, kufaulu nako kumeandikwa, na ushindi umeandikwa pia. Katika suala la Wagibeon, kwa kweli ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu tunavyoendelea tutatambua ya kwamba Wagibeon kumbe hawakuwa hata sehemu ya mbali kiasi hicho, lakini namna ambavyo walikuja ilimfanya Yoshua na viongozi wa Israeli waone kwamba hao watu wanahitaji msaada, lakini kumbe wao walikuja kwa namna nyingine, na hivyo wakafanya maamuzi ambayo kwa kweli hayakuwa ya busara kwa sababu hawakumshirikisha Mungu. Sisi nasi leo wakati fulani huenda tukawa tunakumbwa na changamoto kama hizi, tunadanganywa na kudanganyika vibaya mno. Labda niseme kuna hawa wanaojiita watu wa matapeli wa mtandaoni. Mimi huwa nakaa najiuliza hivi, wanajuaje kwamba kuna mtu ambaye nilikuwa ninahitaji kumtumia pesa? Maana kuna mara kadhaa ambapo kuna mtu nilikuwa nahitaji kumtumia pesa alafu unashangaa message inaingia, itume pesa kwa namba hii.
Tuma kwenye
Unajiuliza kwani imekuwaje? Lakini sasa huo udanganyifu wanaoutumia kama usipokuwa makini, maana yake hiyo pesa inapotea. Ndio udanganyifu ambao kwa sasa hivi nikifananisha na mazingira ya sasa hivi upo, unaweza ukawa unafanana na huo ambao ulimkuta nani mtumishi wa Mungu Yoshua na viongozi wa Israeli, mambo ya pupa.
Yoshua.
Na hata wale ambao huwa wanaibiwa pesa kwa matapeli hawa, sio kwamba walikuwa hawajui kwamba nini kinaendelea, lakini kwa sababu ya pupa, bila kufanya kazi bila kuthibitisha kwanza, ndipo sasa wanajikuta wameshapoteza pesa zao na wakati wa hakuna namna tena ya kuweza kuzirudisha. Nashukuru.
Asante sana. Mimi mwenyewe pia niliwahi kutapeliwa, na nilitapeliwa kiasi kikubwa tu cha pesa na mtu ambaye niliamini kwamba ni rafiki yangu, kwa sababu nadhani waliiba ile simu yake, na walipoiba wakanipigia simu kwamba huyo dada, kwa sababu huyo rafiki tuliyekuwa tunafahamiana alikuwa ni mdada ambaye hatujawasiliana kitambo kirefu sana, nahisi kama miaka miwili mitatu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo aliponipigia kaniambia nina shida fulani, natakiwa kusaidiwa, ninaumwa, alafu nina safari, maelezo mengi.
Mm. Mm.
Nikatumia ujuzi wangu wote,
Kutafuta ukweli wa jambo.
yani kutafuta ukweli wa jambo.
Mm.
Nakumbuka hiyo kitu ilikuwa asubuhi, lakini nikapambana kutafuta ukweli wa jambo mpaka jioni, lakini baadaye nikagundua kwamba nilikuwa nimetapeliwa.
Mm. Mm.
Yani kwa umahiri wangu wote wa kimtandao kupambana kutafuta, lakini alinitapeli huyu mtu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilisikitika of course, lakini nikashukuru kwa sababu ilikuwa imenifungua ujuzi zaidi ya kwamba kuna mtu anaweza akatumia hata simu ya ndugu yako kukutapeli.
Mm. Mm.
Sasa tukija kwenye stori ya Wagibeon, hawa Wagibeon walikuwa ni wakazi wa Wakanaani, na tunaambiwa walikuwa ni mahiri kuliko wakazi wengine wote.
Mm. Wa Kanaani ndio. Wote katika Kanaani.
Yani ilikuwa wewe ukienda Kanaani ukawapiga Wagibeon, basi
Umemaliza Kanaani yote.
umemaliza Kanaani. Sasa hawa Wagibeon baada ya kusikia ushindi mkubwa ambao Yoshua na Israeli wameupata katika Yeriko na katika Ai,
Israel. Mm.
waliogopeshwa, mioyo yao ikararuka. Tunaambiwa kwenye Biblia wanatumia lugha kwamba roho zao zikazimia.
Mm. Mm.
Wakaona kwamba hawana namna ya kufanya zaidi ya kujisalimisha,
Ya, wakaona kwamba namna pekee ya kufanya ili waweze kushinda sio kutumia nguvu zao tena.
sio kutumia nguvu zao tena.
Yeah.
Na hii ilikuwa inathibitisha kwamba walikuwa wamediriki kuonyesha kabisa wao hawana nguvu
Mm.
ukiwalinganisha na Mungu wa mbinguni.
Na Mungu ndio.
Sasa wafalme wengine waliokuwa Kanaani watano hao, Waamori, Wahiti, wakaungana.
Mm. Mm. Mm.
Walivyoungana na wakawa wanatakiwa kupigana vita dhidi ya nani?
Ya Israeli.
Ya Israeli, kwa sababu wao walijiona kama wana nguvu zisizo nyingi sana ukilinganisha na Wagibeoni.
Wakaungana. Yeah.
Lakini wakawacha Wagibeoni kwa sababu Wagibeoni walikuwa wanajiweza, na tunaambiwa kwamba taifa lao lote walikuwa ni mashujaa.
Yeah. Mm.
Yaani watu wote katika Wagibeon walikuwa ni watu, maanake walikuwa wanajeshi, si ndio?
Yeah, wanajeshi, watu wa vita.
Ehe. Sasa sijui wanaume tu au na wanawake.
Na ukisoma Agano la Kale ukiambiwa watu maana yake ni wanaume.
Wanaume. Okay, sasa wale wazee wakubwa wale wa mji au wa nchi wakakutana na wakakubaliana kwamba tufanyeje, kwa sababu hili ni janga hili, na tusipojielewa kabisa hawa wanakuja wanatuua.
Mm. Mm.
Sasa inabidi tuwatume watu. Wakakubaliana watume watu na waende na viatu vilivyochoka, mavazi yaliyochoka kabisa, wachukue na mikate iliyokauka sana, waende kama imekaa muda mrefu.
Mm. Mm. Kama vile imekaa muda mrefu mno.
Kwa hiyo Ikawabidi wawatume hawa vijana, sijui ni vijana na wazee pia, ambao walikuwa wamechoka kweli, na tunaambiwa hata midomo yao ilikuwa imekauka, viriba vya maji hawa bwana walikuwa ni wajanja sana.
Imekauka. Imekauka.
Wakawatuma waende kwa Yoshua, na wakifika kwa Yoshua wakawaeleza ya kwamba wao wametoka nchi ya mbali sana na wamemsikia Mungu wao na wamesikia habari za Mungu, kwa hiyo wanaomba wafanye mapatano waishi nao.
Nimesikia habari za Mungu.
Hiyo ilikuwa ni mbinu ambayo huenda ilikuwa ni nzuri, lakini kama ingewekwa ukweli ndani yake.
Yeah.
Lakini pale ambapo ilipowekwa uongo, iliondoa uzuri au uhalali wa mbinu hiyo. Basi wale watu wakaenda wakafika kwa Gideon, wakafika kwa Waisraeli, wakawaeleza habari hizo, na kwa kweli Yoshua alipowaona na wana wa Israeli wale viongozi walipowaona, wakaona kabisa hawa watu wametoka mbali, kwa hiyo tuwakubalie na tuishi nao.
Kwa Waisraeli. Wametoka mbali.
Lakini baadaye wakagundua
Wamechezewa chekundu cheupe.
ya kwamba wamechezewa. Sasa ndipo hapo ambapo kosa linaonekana. Na cha ajabu zaidi, Yoshua na viongozi hawa walipofanya haya maamuzi, inaonekana kabisa hao wana wa Israeli walikuwa hawana habari, kwa sababu waliposikia, tunaambiwa walinung'unika na wakawakasirikia akina Yoshua.
Yeah.
Hapo nyuma walikuwa wameshamchukua Yoshua kama ndiye shujaa mkubwa na wanamuona kama ndiye mshindi wao, lakini kwa uzembe ambao unafanyika wanamuona kama hafai kabisa na wanamuona hastahili.
Ndio.
Lakini kwa sababu walifanya maagano pale na Wagibeoni, yani wakafanya maagano na Wagibeoni na Mungu akiwa shuhuda wa yale maagano, kwa sababu waliapiana kwa Mungu, ikawa ni kifungo ambacho kisingeweza kuondolewa.
Kuondolewa.
Hili linatupeleka katika mada inayosema kuheshimu ahadi za pupa. Karibu kwa ufupi useme kitu hapo kaka Nga.
Asante. Kama ambavyo umeisha kumaliza kuzungumza, ni ukweli kwamba Wagibeon walioyafanya ndio hayo, lakini pia walikuja na uongo huo ambao ni uongo uliotengenezwa, umesukwa kweli kweli. Yaani hao watu kama walikaa kutengeneza uongo, basi uongo ulitengenezwa.
Walikuwa ni wataalamu.
Yeah. Yaani kwa uongo huu uliotengenezwa, ulitengenezwa vizuri kweli kweli. Na hivyo wakawa wamefika kwa Yoshua pamoja na viongozi wa Israeli na wakawadanganya hivyo na wakafanikiwa kutimiza malengo yao. Na hivyo Yoshua na viongozi wa Israeli wakawapokea na kuwaingiza katika nafasi yao, nafasi ya Israeli. Lakini kinachofuata baadaye ni kwamba wanapoondoka wakiendelea na safari yao ya wana wa Israeli, wanashangaa wametembea tu ndani ya masaa 12 wanafika kwenye mji wa Gibeon. Wanapofika pale wanashangaa, hapa ndio kwa Gibeon, wanaona ndio mazingira, pamoja na kwamba walishaambiwa ni mbali na wakakubali. Sasa wanataka kufanya maamuzi kinyume. Kumbuka ya kwamba wakati ambapo Yoshua na viongozi wa Israeli wanakubaliana na taifa hili la Wagibeoni kwamba waungane, ni maamuzi ya Yoshua na viongozi wa Israeli yaliyofanyika. Kwa lugha nyepesi, kwa kawaida katika uongozi wa Mungu hakuna chochote ambacho mwanadamu anapaswa afanye pasipo kumshirikisha Mungu. Sasa kosa ambalo walilifanya hawa viongozi pamoja na Yoshua ni kukubali upatanifu kati ya Wagibeon na taifa la Israel pasipo kumshirikisha yeye mwenye nchi. Yaani taifa la Israel lilikuwa linaongozwa na Mungu, lakini Mungu akiwa anawaelekeza wanadamu nini cha kufanya. Sasa hapa rais mkuu wa nchi hajashirikishwa, ila mawaziri wameshachukua nafasi ya kukaribisha wageni. Na Mungu naye kama vile haoni, kama vile anaona, akaacha Akanyamaza kimya. Yaani kuna nyakati Mungu ananyamaza kimya, unaweza ukafikiri Mungu hayupo, lakini ndio yuko hapo sasa, ndio anakuangalia vizuri, anaangalia maamuzi yako.
Mm.
Kwa hivyo Mungu akamwacha Yoshua akafanya yote aliyoyafanya na viongozi wake, alafu ndani ya muda mchache tu wanagundua kwamba wameshafanya kosa. Na sasa hapa Yoshua na viongozi wa Israeli pamoja na Israeli yote inataka kuamka kinyume na makubaliano waliokuwa wameyafanya.
Mm.
Jambo ambalo moja, linafifisha utawala wa Mungu, linamfanya Mungu kuwa muongo.
Mm.
Mbili, linafifisha ukweli wa ahadi za Mungu. Na hivyo taifa hili la Israeli linavyotaka kuvunja makubaliano, wanakumbushwa ya kwamba makubaliano huwa hayavunjwi kizembe.
Kirahisi hiyo.
Sio kirahisi rahisi hivyo. Na ndio maana wakati fulani ili uone kwamba Mungu yuko serious kiasi gani kwenye mambo ya makubaliano, utakumbuka kwenye Mwanzo sura ya 15 ile wakati anamwambia Ibrahimu ya kwamba atampatia uzao mkubwa, Mungu analazimika kufanya agano.
Mm.
Waibrania nafikiri, sikumbuki vizuri, nafikiri kama si Waibrania 13 aya ya 7 na ya 8, tunaambiwa kwamba Mungu akafanya kiapo. Yaani kitendo cha Mungu kufanya kiapo sio jambo jepesi ya kwamba nitafanya.
Mm.
Na kitendo cha Israeli kukubaliana na Wagibeon, wao waliona kwamba wao ndio wamefanya, lakini jambo lile lilikuwa linaenda kumtukana Mungu kama ahadi ile ingevunjwa au makubaliano yale yangevunjwa, kwa sababu atakayeonekana baada ya hapo sio Israeli, sio Yoshua, sio viongozi wa Israeli, ni Mungu wa taifa la Israeli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu utakumbuka ya kwamba hata Wagibeon wanapokuja kwa taifa la Israeli wanakuja wakisema tumesikia habari za Mungu wenu.
Mm.
Hawaji wakisema kwamba tumesikia habari zenu.
Mm.
Unaona wanavyokuja. Kwa hivyo kitendo cha kuvunja agano ni kitendo cha kuwaambia watu ya kwamba huyu Mungu sio wa kumwamini, huyu Mungu sio wa kuweka naye makubaliano, huyu Mungu hatimizi maagano, huyu Mungu ni mwongo.
Mm.
Sasa unaona kitu ambacho kilikuwa inaenda kutokea ni kufanya jina la Mungu litukanwe, ni kufanya sifa ya Mungu ionekane kuwa sio kweli, na hicho ndicho ambacho walipaswa kukizuilia.
Mm. Mm. Mm.
Na hivyo Mungu anawaambia mmeyakoroga mtayanywa wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mmeshafanya makosa, wakumbatieni kama ndugu zenu na muishi nao. Heshimuni ahadi mlizowekeana, heshimuni maagano ambayo mmewekeana, heshimuni kila kitu ambacho mlikuwa mmepanga kwamba kifanyike, kwa sababu ile ana madhara yake kuvunjavunja maagano ovyo ovyo.
Mm.
Hata leo ngoja nichomekee hii. Watu tunavunjavunja tu viapo vya ubatizo kirahisi kirahisi.
Mm.
Wanafikiri kwamba kubatizwa ni kuoga. Mungu atusamee. Nashukuru.
Amen, amen, amen. Kusema ukweli. Hii ni mada nyingine katika somo hili, na tunaona ya kwamba Mungu hajawahi kuwazuia watu wanaomkubali yeye kuzipata baraka ambazo amewaahidi. Haijalishi wamedumu kuwa waovu kwa kiasi gani, lakini pale ambapo wanarudi na kuzigeukia baraka kwa unyenyekevu na kwa uaminifu, Mungu yuko tayari kuwapokea. Sasa tunawaona Wagibeoni wanakuja wakizihitaji baraka, wakihitaji kuhurumiwa, lakini kwa udanganyifu.
Kwa udanganyifu.
Na hili ndilo jambo ambalo huenda linatusumbua sana hata leo, ya kwamba tunahitaji Mungu atufanyie mambo fulani, tunahitaji tupate kitu fulani, lakini huenda labda tunahitaji kuajiriwa, lakini huko tunakoenda kuajiriwa tunaenda kutafuta ajira kwa udanganyifu, jambo ambalo Mungu kamwe hawezi kutukubalia. Kama hawa Wagibeoni wangekuja kwa uaminifu na wakadiriki kueleza wazi wazi ya kwamba wamemfahamu Mungu, wamemsikia Mungu wa Waisraeli na wanahitaji kujishusha na kuungana na Mungu huyo wa Israeli, wangerehemewa.
Kabisa.
Lakini kwa sababu waliamua kufanya udanganyifu, walipata adhabu.
Yeah.
Na of course makubaliano waliokuwa wamekubaliana ya kwamba hawataangamizwa hayakuharibiwa. Ni kweli hawakuangamizwa, lakini badala yake umaarufu wao na ukubwa wao ukaondoka na wakawa watumwa.
Wakaishia kuwa watumwa yao.
Na tutaangalia vizuri walipokuwa watumwa walikuwa wanafanya kazi gani na waliendelea kufanya nini katika Israel. Na hili linatupeleka moja kwa moja katika mada nyingine ambayo inasema kukubali ukweli. Kukubali ukweli. Hapa tulikuwa tunaangalia kusema ukweli, lakini tunaingia katika kukubali ukweli. Lakini jambo moja ambalo natamani nikukumbushe ni kwamba mtazamo wa Mungu kwetu unatengenezwa na sisi namna ambavyo tunauweka sisi wenyewe dhidi yake. Pale ambapo tutatambua ya kwamba Mungu anahitaji tumwendee kwa uaminifu na kwa unyenyekevu, kwa hakika tutamtazama hivyo. Lakini kama tutatazama kwa udanganyifu, kwa hakika tutapotea na hatutakuwa na nafasi kabisa katika ufalme wake. Karibu kaka Mungara katika kuangalia kukubali ukweli.
Asante. Kama ambavyo umeisha kusema hapo nyuma, Wagibeon ambao walikuwa kwa kweli ni mahiri na shujaa katika vita, waliona ya kwamba namna pekee ya kuepuka kuangamizwa ni kudanganya. Kwa nini waliamua kudanganya sijui kwa nini, lakini tunakumbushwa pia ya kwamba Rahabu alisikia habari za Mungu. Rahabu na Wagibeon wote wamesikia habari za Mungu. Lakini Rahabu anakuja akiwa na moyo uliofunguka wazi, akisema ukweli, ila Wagibeon wanakuja kinyume na kusema ukweli, wao wanasema uongo. Sasa katika historia mara nyingi tumegundua ya kwamba uongo ni jambo ambalo hata wanadamu wanakimbilia, kama ambavyo umesema kwenye masuala ya kawaida. Pale ambapo tunaona kuna kitu tunakihitaji alafu huenda sifa hatuna, tunaamua kumsahau Mungu na badala yake tunasema uongo. Unajua, kama ulivyozungumza kwenye mfano wa ajira, kuna watu wengi wamepata ajira kwa namna ambayo wao wenyewe wanasema ya kwamba mimi sikustahili kukaa hapa, ila tu kwa sababu ya Mungu nimewekwa. Mimi sikustahili kuwepo sehemu fulani, ila tu kwa sababu ya Mungu nimewepo sehemu hiyo, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Biblia inatuasa na kutuambia kwamba mwe waaminifu hata kufa. Yaani hata kufa haiishii tu kwenye masuala ya kiroho, inaenda mbali. Kuna sehemu ambazo tunahitajika kuwa waaminifu na kusema ukweli. Sasa leo Ibilisi tunagundua ya kwamba katika Yohana 8:44 ya kwamba yeye ndiye baba wa uongo. Kwa hivyo yeye ndio kila siku anawaelekeza wanadamu kuzungumza mambo ambayo sio ya kweli, kusema uongo na mambo yanayofanana na hayo. Lakini hata hivyo tunakumbushwa ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye njia, ndiyo ukweli. Na tunaambiwa kwamba neno la Mungu ndiyo kweli, Yesu mwenyewe ndiye kweli. Na kama Yesu mwenyewe ndiye kweli, ndiye huyu sasa tunayoambiwa tumkubali. Hapa hatuna ukweli wowote mwingine ambao tunaambiwa tuukubali. Badala yake ni Yesu ambaye yeye ndiye mwenye kweli yote. Kwa lugha nyepesi, kukubali kusema uongo na kukumbatia uongo ni kujiweka kwenye nafasi ya kumilikiwa na Ibilisi, kwa sababu tunaambiwa kwamba Ibilisi ndiye baba wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Sasa kama yeye ndiye baba wa uongo, wewe ukishakuwa muongo, baba yako nani? Ndiye Ibilisi.
Ibilisi.
Lakini kinyume na hapo sasa, kwa sababu Mungu anatupenda, hahitaji tuwepo kwa Ibilisi, anatuambia basi nimeleta kwenu kweli Yesu Kristo, nimeleta kwenu kweli Mungu wa mwenyewe, nimeileta kweli kwenu ili muikubali, ipokeeni kweli na muinunue kweli wala msiiuze. Kwa hivyo tunaitwa kusema ukweli na tunakumbushwa pia, na kumbuka Yeremia 17 kama nitakuwa sijasahau, aya ile ya 9 inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua?
Vyote.
Inabidi tuuchunguze moyo wetu sana. Na tunauchunguzaje? Kwa neno la Mungu. Biblia inasema Bwana wewe umenichunguza na kunijua. Nani anayechunguza mioyo yetu? Waibrania pia Waibrania 4:10 mpaka 12 anasema neno la Mungu ambalo ni upanga ukatao kuwili lina uwezo wa kuchunguza hata mawazo yaliyofichika ndani ya akili zetu. Hilo neno ni nani? Yesu Kristo. Maana tunaambiwa katika Yohana 1:1, hapo mwanzo alikuwepo nini? Neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ilikuwa Mungu.
Lakini fungu la 14, neno akaja kwetu, akashuka, akakaa kwetu, amejaa neema Na kweli. Yesu Kristo ndiye kweli. Yeye akiwa ndani yetu na neno lake likikaa ndani yetu, basi tunaweza tukampendeza Mungu, kwa sababu mioyo yetu haina uwezo wa kumpendeza Mungu kwa hali yake ya asili. Kwa asili sisi ni waongo kwa asili. Na uongo huo unatokana na kile ambacho tulikubali kumkabidhi Ibilisi masikio yetu akayatumia vizuri, mwisho wa siku tukaanguka kupitia mzazi wetu wa kwanza. Sasa kama tukimkubali Yesu Kristo, hiyo asili inaondoka na ndio sasa tunasema tumeuvua utu wa kale na baadaye tunauvaa utu upya, tunaenenda katika njia iliyo sahihi kama ambavyo Wakorinto wa pili 5:17 inatuambia. Nashukuru mtu wa Baba,
Asante, asante sana. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 8 fungu la 32 tunaambiwa tena mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru.
itawaweka huru.
Siku zote kweli inamuweka mtu huru.
Naam.
Na tunaweza tukaona kifungo cha uongo kinaanzia mbinguni, pale ambapo tunamwona shetani anapopambana kuiangamiza serikali ya Mungu, anatumia uongo, udanganyifu.
Mm. Mm. Yeah.
Anaanza kudanganya malaika na hatimaye anatupwa kutoka mbinguni, anakuja duniani na tunaona anakuja anamdanganya Hawa, lakini baadaye vivyo hivyo kwa mataifa mengine, kwa watu wengine, mpaka leo silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ni uongo.
Mm. Mm. Ni uongo. Mm.
Na hakuna sehemu ambapo unaona shetani anatumia ukweli kama silaha yake.
Mm.
Siku zote yeye anatumia uongo. Kwa hiyo tunapotumia uongo, tunapoendekeza uongo, udanganyifu, na ni dhambi ambayo tunadhani kwamba ni ndogo sana, kwa sababu mtu anaona hata akidanganya haina shida, kwa sababu si mambo yote tu yatakuwa vile vile kama yalivyokuwa.
Mm. Itakuwa sawa.
Mtu mwingine unaweza kukuta yuko kwenye duka anauza, lakini anamuuzia bosi wake, lakini unashangaa anaiba 1000 kila siku, na wakati huo wanaingiza 100,000 kwa kila siku.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni ndogo sana, na akiulizwa anachukua chochote, yeye anasema hapana, kwa sababu of course kwenye hesabu na ukijaribu kufanya zile hesabu za makadirio inaonekana kama
Ni ndogo kwa kiasi. Hapana. Mm. Hamna chochote kilichopotea.
si kitu kilichopotea. Na mtu anaweza akatumia hiyo kwamba bwana, kwenye hesabu za kawaida hiyo sio kitu niliyoichukua, lakini ni udanganyifu huo.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kama ni kitu kidogo sana kinachofanyika, lakini ni uongo mkubwa.
Mm. Mm.
Na dhambi ya uongo inaibua dhambi nyingine ambayo itatokea baadaye, na hiyo dhambi ambayo itatokea baadaye itaibua dhambi nyingine ili kuuficha huu uongo wa kwanza.
Nyingine tena. Mm.
Kwa hiyo siku zote katika maisha yetu lazima kila mmoja atambue ya kwamba silaha kubwa ya Mungu ni ukweli, na tunaambiwa ukweli unatuweka huru, lakini silaha kubwa ya shetani ni uongo, na uongo unatuingiza katika kifungo.
Mm. Ni uongo. Mm.
Kuna mada nyingine hapa inayosema njia bora, na hii inatueleza namna ambavyo wana wa Israeli wanaepuka kuangamiza Wagibeoni kutokana na kile ambacho kimefanyika, yani agano.
Mm.
Baada ya Wagibeoni kuwadanganya wana wa Israeli, waliingia katika maagano ambapo hapo
Mm. Mm.
walichinja sijui ni mwanakondoo, sijui ni ng'ombe yule, lakini wakamtoa kama dhabihu na kuingia katika maagano makubwa kabisa. Wakiwakaribisha hawa Wagibeoni waliosadikika kwamba ni watu waliotoka mbali kumbe ni uongo katika jamii ya watu wa Mungu.
Mm. Yeah.
Na baada ya kutambua ukweli, kwa hakika kabisa hawa wana wa Israeli waliumia sana na waliwalaumu sana Yoshua, lakini pia viongozi waliokuwa wanamsaidia Yoshua kazi.
Mm. Mm.
Lakini hakukuwa na jinsi zaidi ya Yoshua kukiri kwamba hili kweli tulifanyaje?
Tulikosea.
Tulikosea. Lakini jambo zuri ambalo nalipenda ambalo linafanyika kwa hawa wa Gibeoni ni kukiri kwamba wamemtambua Mungu na kuwa waaminifu kwa huyo Mungu ambaye wamesema kwamba wamemtambua.
Mm.
Hilo tu ndilo linalowalinda.
Lakini kama wasingeamua kuwa waaminifu kwa Mungu, wasingeamua kutenda kama kile ambacho Mungu anahitaji, basi wangeangamizwa. Lakini kwa sababu wamefanya hivyo, kuna nukuu hapa inaeleza kwamba ingekuwa bora zaidi kwa Wagibeoni kama wangepatana na Waisraeli kwa uaminifu, ingawa kujitiisha kwao kwa Yehova kulilinda uhai wao. Kuna nyakati fulani ambapo utaona watu fulani katika Biblia wamefanya maovu mengi sana na wamemkosa Mungu kwa kiasi kikubwa. Mfano kama akina Sulemani.
Yeah, Sulemani.
Tunaambiwa alikuwa na wake wangapi?
1000.
Na masuria.
Wake 1000 maana yake ilikuwa ni wake 700 na masuria 300.